Tabora, karibu Toronto.
Ushauri huu umetolewa na mwenyekiti wa waganga wa tiba asili mkoa wa Tabora, Bakari Kalogi, mara baada ya kutoa elimu elekezi kwa waganga wenzake. Anatoa ombi kwa viongozi watendaji wa serikali kuwasisitiza kila mganga kuwa na vibali vinavyotambulika kwa mujibu wa sheria za nchi.
Watendaji wangu nawaombeni sana mtusaidie sisi waganga wenu. Waganga walio wengi Kalola hawana leseni za serikali, hawana vibali vya chama, wanaagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, hao watu wapo. Waganga jiungeni kwenye chama, msiharibikiwe. Nia ni kuondokana na matatizo ambayo si ya lazima. Kifo chetu ni kimoja. Ndio maana wakasema Waswahili, kifo cha wengi ni harusi.
Agustino Mihambo ni miongoni mwa wananchi wakazi wa kata ya Kalola na watumiaji wa huduma hiyo ya waganga pamoja na viongozi wa eneo hili, Msafiri Ngasa na Selemani Kabali, wanaahidi kutekeleza ombi hilo.
Kwa kweli bila kuficha wapo. Huwezi ukasema kwamba hawapo, wapo. Hivi vibali vya serikali wengine hawana. Utamkuta na kuonyesha cha umuta sijui, cha umuta, cha wata sijui.
Mmetupa changamoto sisi viongozi wa serikali za vijiji, tutajitahidi sana kwenda kutoa elimu kwa wananchi, lakini kwenda kutoa elimu kwa waganga ambao katika mazingira ya kwetu.
Lakini ndio kweli kwamba tuna misaada mikubwa sana kutoka kwenu. Leo ndo sasa hivi wake zetu wanakimbia hospitali, sio wote wanasaidiwa na nyie. Kwa hiyo bado msaada ni mkubwa. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana, lakini pia nikuombe usichoke kuwatetea hawa ndugu zetu.
Mbali na ushauri huo wa kila mganga kujisajili kwenye chama, pia mwenyekiti Kalogi anawaasa wenzake.
Tunapokuwa na wateja wetu tusiwachanganye wateja na familia. Hili ni tatizo. Mteja awe kwenye eneo lake, familia yako ikae eneo lake kwa sababu ya usalama. Inawezekana huyu kaja kwako kuja kutibiwa, alishaagwa na mganga kule kwamba bwana wewe unatakiwa ufikishe watu 10 kwa kuwaua ili uwe tajiri. Kwa sababu amekuja na hela zake, wewe unasema na hapata mteja. Amelala usiku na familia yako, anafanya kituko atakachokifanya kisha anakimbia. Utampata wapi wakati hujui hata alikotoka? Inaingia akilini wazee wangu. Tuje hadhari, tusiwaamini sana wateja.
Idi ni Dudu, Tabora.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.